Nani kule juu zimepanda taarifa kwamba kuna ukabila huku, watu ambao ni Wamasai huku hawatakiwi. Kumbe sio kweli kabisa. Hapa mimi nimepokelewa na katibu ametoka Tanga, mjumbe wa kamati ya siasa mwingine anatoka Iringa, mwingine anatoka wapi? Kondoa. Sasa mwenyekiti wa vijana anatoka wapi?
Vijana,
Si unaona? Mwenyekiti wa halmashauri anatoka Arusha. Sasa ingekuwa kuna ukabila huku kweli, hawa wote hao wangeshinda nafasi zao. Mbunge mwenyewe hapa ni naye ni mgeni tu, amekuja kufanya kazi huku, baadaye akabobea katika biashara.
Asingepata.
Hata nyinyi wenzangu, nyinyi wote msingefanya. Suma wewe ungekaribishwa huku.
Sio rahisi, singeweza.
Maana taarifa zinaanza kwenda juu kwamba kumbe huku kuna ukabila, kumbe hakuna. Kwa hiyo na wale wazee wa Kimasai pale wamezungumza vizuri kabisa. Jinsi nyuso nilivyoangalia pale mwenyekiti, eti kulikuwa na ukabila pale.
Hamna tena, hakuna ukabila.
Mimi nadhani kitu cha msingi jamani, turudi katika utaratibu wetu wa kiserikali. Katibu wa CCM wa wilaya, mimi nataka nikupe ahadi. Chama hiki kitaimarika sana kama watu wanafuata sheria. Lakini kama watu hawafuati sheria, hiki chama kitashindwa tena 2020. Lakini wewe si unaona jinsi ambavyo Magufuli anakazia kazia sheria. Si unaona mambo yanaanza kuwa mazuri kwa Chama cha Mapinduzi. Sasa hata hapa Kiteto watu wakifuata sheria mambo yatakuwa mazuri. Hivi tuliotoka hapo, wewe mheshimiwa mbunge ukienda kufanya mkutano Mkimbizi hata utapata watu wengi sana. Wewe nenda tu. Baada ya wiki ijayo, wiki mbili, wewe nenda tukakutane na wale wazee wale tulikuwa nao kijiweni. Utapata mkutano mzuri sana. Na wale ambao hawakupigia kura 2015 wataanza kubadilika. Na hiyo ndo kuimarika kwa Chama cha Mapinduzi. Maana pale ulisema pale, hapa sifuri tu nimepata. Wapi? Ukupata sifuri, mimi nimeangalia namba baadaye. Nikuta kumbe kata hiyo ya Lolela ulipata kura. Kwa hiyo wewe bwana, nenda kutana na wale. Usimwogope yule mheshimiwa diwani. Kwanza diwani yule yuko tayari kurudi CCM.